Mimi nafikiri mic hiyo ipo kwako. Kwa kuhitimisha, umesikia michango ya vijana, lakini pia kwa kuhitimisha nafikiri ulikuwa, kwa sababu wewe ulistudy vizuri mzozo unaoendelea pale, kuna point zako ambazo ulikuwa umeziandaa kutoka mwanzo kwamba tukifanya haya inawezekana ni sehemu ya utatuzi wa mzozo unaoendelea. Karibu.
Asante sana. Naomba tena kama nilivyoanza niwashukuru nyote. Kwa kweli nimewasikiliza na mwanzoni nilikuwa nasema nisingependa kusema sana kusudi nisikilize, lakini nilivyoona wako wachache nikasema ngoja niibie muda wao. Lakini kwa kweli michango yenu ni mizuri, na Dr. Mbuna nasikia una wanafunzi, inaonyesha kweli wameiva. Hongera sana. Ya, kwa kweli mimi kama alivyosema Bwana Mjengwa kwamba kila siku najifunza. Kuna mengine ambayo nimejifunza hapa na mmetukumbusha. Sasa mimi niseme niishie kwa alilosema Kazimoto. Dialogue, dialogue. Yaani ile alivyosema sustainable sio endelevu. Unajua mwalimu, sisi hapa nikiongea kama mwanasiasa, Mheshimiwa Rais katika uongozi wake amesummarize mikakati yake yote katika 4 R's. Mimi nilikuwa nasema hizi tulizipeleke Kongo. Wakitumia hizi wakaibia hizi. R ya reforms. Maana katika kwa mfano kina kwenye jeshi lao na nini, they really need reforms. Lakini wote mmeliongelea kuhusu swala la reconciliation. Reconciliation ni muhimu, aliepukiki. Yaani wengine wamesema vita, lakini kama alivyosema mmoja wenu, ile ni mitigation ya muda mfupi, sio endelevu. Na upande wa diplomasia, sio kwamba diplomasia inaanza pale vita inavyoshindikana. Hapana. Diplomasia inaenda sambamba na wanavyo vita. Kwamba sasa hivi tunaongea wakuu wa nchi wamekutana Goma kule, sio kama kumetulia kujatumia, lakini kunaendelea. Kwa hiyo ni mwalimu hapa amesema kwamba hata mkishafikia amani kidogo, mnaendelea na mazungumzo, hata mkienda kwenye context ya 4 R's, kwamba sasa kama Kongo anaweza ikachukua kidogo, kama nimesema hizo 4 R's, mnazijua rebuilding. Kwa hiyo ni la kuna ni kwa Kongo. Lakini pia nimeshukuru kwamba kuna mmoja amekumbusha kwamba ku respect international law on sovereignty, to respect the territorial integrity of countries. Lakini issue ni kwamba wewe as a country, as a sovereign state, you have the duty and responsibility to guard and protect your sovereignty and territorial integrity. No one can do it for you. Hiyo nchi lazima isimame as a sovereign. Ndio maana tunasema kama kuisaidia Kongo ni katika 4 R's. Waweze kusimama kama nchi, wawe na jeshi ambalo linaweza ikalinda nchi yao. Hakuna nchi yoyote inaweza ikakulindia nchi. Hiyo message, maana kama Tanzania mmesema, nilikuwa na wote wameongelea kuhusu, wengine wameita resource curse, au asset. Inategemea, tunarudi kwenye leadership na utawala. Tanzania, madini yaliyoko Kongo, Tanzania tuna madini, of course mengine hatuna, lakini has it ever been a problem? Kwani tusijiulize wenzetu wajifunze nini kutoka kwetu? Maanake wakati ule mwalimu anasema, akasema haya madini yanatugombanisha ni yako ardhini, kama tunaona yatatunanisha tusiyatoe. Kwa hiyo na mwalimu wengine waliosema mambo ya secessionist, mwalimu alikuwa na doctrine ya kurespect colonial borders, ndio iliyotuletea amani. Mkianza oh choko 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 choko, ndio hizo. Sisi tumekuwa na amani kwa ajili ya hiyo. Sasa of course mtu aliyetuingilia hapo tena akasema tuna nia na sababu ya kumuondosha. Lakini sio kwamba sisi tujipeleka kule, tulikuwa tunamrudisha alikotoka.
Aheshimie mipaka iliyowekwa. Nimependa kusikiza mnaongelea. Of course that is a desire. That's a long term vision of having one Africa, one unification of Africa. Mwalimu was prepared to delay our independence so that all the East Africa can join as one. Lakini ndio hivyo, unasema kila mtu na interest zake. Oh, tutawachelewesha. Lakini hiyo ndio desire. Lakini umeona East African Community yenyewe ikifika swala la political federation kila mtu lisubiri. Unaona? Wengine walikuwa wanasema nchi yetu yeye moja inakushinda. Sasa leo ukachukua nchi 11 useme nitakuwa na utawala nani moja, one authority. Mtaweza? So we need to put our houses in order before we reach that vision and what we want to desire, maybe have one is one United States of Africa. Hiyo ilikuwa ndoto ya Gaddafi, akaondolewa. Kwa hiyo bado tujiweke sawa, alafu tuunganishe hizo nchi. Kwa kweli that is my message. Asanteni sana.
Asante sana Balozi Liberata Mulamula. Tumekuwa na muda mrefu hapa wa kujadili na nafikiri tumehitimisha. Shukrani pia kwa Dr. Richard Mbunda kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa hapa, lakini pia Logic Maliamungu kutoka Political Science and Public Administration akiwa amebobea kwenye masuala ya international relations. Na ngoja nikupe hii hapa.
Sawa. Nilisahau ya madam. Kwa mchango wako na yes.
Na wakati unahitimisha hapo balozi, kwa sababu nilikuwa nataka nikuulize,
Yeah.
nilitaka niulize hapo kabla hatujafunga, hiki kikundi cha waasi wa M23, nikiangalia population ya Congo, yani wananchi wa Congo, Congo hapo milioni 100 plus, milioni 100 plus.
Sawa sawa.
Rwanda ambayo inatajwa kwamba ina support M23 wana population ya watu milioni 14.
Sawa sawa.
Sasa najiuliza, limepelekwa jeshi la nchi mbalimbali za SADC, kuna askari wa Umoja wa Mataifa, kuna askari wa Congo.
Ndio.
Wote wanapambana na hiki kikundi ambacho inaelezwa kwamba kinasapotiwa na hii nchi ya watu milioni 14. Kwa vyovyote vile nikiangalia naona kwamba hiki kikundi kitakuwa ni kidogo sana. Yaani kikundi ambacho ni kidogo sana. Ukiangalia tu kwanza kama wanasapotiwa na hii nchi yenye watu milioni 14, maana itakuwa ina askari wachache sana hii nchi. Na nchi yenye population ya watu milioni 100 ambayo imeongezewa na majeshi ya SADC, majeshi kutoka nchi za EAC na majeshi ya Umoja wa Mataifa. Hiki kikundi kweli kinawashinda au wanakidekeza? Maanake mimi nikipata picha naona kama kinadekezwa sana. Yaani nikiangalia hizi nchi zote kwamba wanahangaika na M23 ambayo ina support ya Rwanda, sio jeshi zima la Rwanda, askari tu baadhi wa Rwanda wamepelekwa pale, wanatia amsha amsha pale Goma na inashindikana kabisa kabisa kabisa. Ni kweli hali iko hivyo au kuna hali ya kudekeza dekeza kutoka kwenye nchi zingine pia majirani kwamba waasi wanaendekezwa, wanaendelea kukaa, kutanuka, kusogea, lakini wapo wachache sana? Na ukitazama idadi ya wa askari kutoka nchi mbalimbali walizoungana kwenda pale na idadi ya askari wa Kongo wenyewe, kweli wanawashindwa M23? Kwa uzoefu wako ulivyofuatilia hili jambo.
Asante sana, swali zuri, lakini ngoja nijibu kwanza la dada pale. Ya mchango wako mzuri. Kwanza, na nadhani wengine nao walikuwa wanagusia gusia kwamba tatizo tuliona na Kongo ni kwa ajili ya mataifa makubwa, kwamba yakiamua tatizo la Kongo linaisha. Nakubaliana na wewe kwa upande mmoja kwamba kutokana na historia, lakini na hii kinaitwa geopolitics. Mataifa yote sasa hivi macho yote yako Kongo, na wana tayari, they have their hands in the pot, they have been there. Kwa hiyo hao unaweza ukawalaumu upande mmoja, lakini upande mwingine Nakumbuka Rais Benjamin Mkapa wakati tuko kwenye mchakato wa maziwa makuu akaambia, it is high time we should stop blaming these external powers. We have been in government for 60 years. Inatushinda nini kusimama kama mlivyoona wakina Burkina Faso nani huko, kwamba enough is enough. Lazima tusimame wima na kusema kwamba jamani, tutaendelea na mashirikiano mazuri, lakini when it comes to governance, leave us alone. Of course ikaja JPM aka implement mengine, tunamuombea Mungu ampumzishe. Kwa hiyo ni hiyo tu kwamba tutaendelea kublame hizi nchi kubwa, lakini na sisi wenyewe tuna matatizo ya kiutawala, ya kiuongozi. Kwa hiyo huko nyinyi vijana ambao nimesikia mtu anasema hawa sasa ni vijana chipukizi wa siasa, kwa kweli msiendelee kublame. Unajua sisi tunapenda blame game, na humu nchini humu tuna tabia unamlaumu mwingine lakini wewe umelala. Kwa hiyo mimi nasema niwaletee hiyo culture ya kwamba sawa hizi nchi ziko nani, lakini na sisi wenyewe tunaendekeza hiyo. Sasa kuja kwenye swala lako la msingi, maana hiyo uliyosema ni kama wale wanaosemaga kwamba unaingia kwenye hao wanao kwenye nani ngumi za masumu, alafu mwingine ana kids gloves. Kwa hiyo inaelekea kama M23 wanazipiga na kids gloves. Lakini swali lako la msingi, maana jeshi la Kongo, mimi narudi kwenye jeshi la Kongo. Si ni Mjengo ametuambia kwamba jeshi la Kongo lina wanajeshi 150,000 pengine na zaidi. Rwanda jeshi lake sio zaidi pengine ya 60,000, I mean 6,000 au 10,000. Active 31. Kwa hiyo ndio wanasema 60 hiyo. Sasa unashangaa ikiamua tu DRC yenyewe bila nani, unaondosha within no time. Lakini kuna mwingine naye alisema eti, ambaye nakubaliana naye upande mmoja, kwamba wote tulibebe to own tatizo la Kongo. Tukili own, kwa mfano Tanzania ikiamua iingie, I say within few hours tatizo limeisha. Lakini sisi kwa kweli sisi tunaamini kwamba hii nchi ina mwenyewe. Maana Rais Kikwete alishasema, akaambia hii sio Singida kwamba mkoa wetu tunaweza tukaingia tu tukaondosha. Kuna sheria zinafuatwa, na ndio maana tunataka tuwe na mazungumzo, lakini at the same time unajua tangu nani imeanza, tangu wakati wa baada ya kumaliza matatizo ya Desire, akaja Kabila na nini, wakaja na ile SSR wanaita Security Sector Reform na DDR. Tanzania ilienda kusaidia kutrain jeshi lao, lakini kama dada alivyosema, wakati tunaweka kwenye mstari wawe na professional army, wakubwa wakashtuka. Kongo ikisimama yenyewe hapa sisi tunaingia wapi? Wakaingia kwa mfano Wabelgiji wakasema na sisi tuna train. Kwa hiyo sisi tulio train na wale walio train inaenda huku, huyu anaenda huku, anaenda huku. Lakini tukiamua kwamba sisi tuisaidie Kongo katika kutrain jeshi lao likasimama, tunaweza. Tunaweza, lakini sisi tumekuwa tunaamini zaidi kwenye njia ya mazungumzo, kwenye njia ya maridhiano, kuingia kupiga vita. Tumeingia kwenye kwa nani kupitia SADC. Hatuna jeshi kubwa sana, tuna troops kidogo za kusaidia brigade, kila mmoja alichangia kuisukuma. Kwani ilichukua muda kuisukuma tu, nani 2012 13. M23 haikuiona nani. Kwa hiyo mimi nasema tutakuwa tuna combine vyote. Maana tatizo la Kongo huwezi kuliangalia kwa lens moja. It's kama mlivyokuwa mnasema wote, it is multidimensional. Kuna factors nyingi, nyingine wamezitaja humu. Huwezi ukachukua moja ukasema hapo tutalimaliza. Lazima uangalie zote. Kwa hiyo mwingine amesema tuwe na azimio kwamba nani Kongo itambue usawa wa makabila.
That is one aspect of the ethnic tension. Lakini mengine mangapi? Na of course huwezi kuweka kwenye azimio, lazima ingie kwenye katiba. Kwa hiyo ni mambo kwa kweli ni mtambuka, lakini mimi nataka nimalizie kwa kusema kwamba mimi nashukuru huu mwamko, na hii this is what was expected. Chuo kikuu enzi zile. Hii summit ingesikiliza nyinyi. Kingewaka. Mnge input kwenye hii matokeo ya hapa. Lakini nasema hii naye ni vizuri, hasa engagement of the youth, engagement of the women in this. Manake they are left out, lakini nyinyi ndio kwa mfano ideas mnazo, lakini pia nyinyi ndio mnaoshawishika kuingia kwenye vikundi vya waasi, mnakata tamaa. Kwa hiyo it's important that we engage. We engage all sectors of the society, including the youth and the women. Kwa hiyo mimi nawa encourage muendelee na dialogue, na kama huyu alivyosema, dialogue, dialogue, dialogue. That is the answer. Thank you very much.
Asante sana Balozi Liberata Mulamula, na kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia online, tumehitimisha mjadala wetu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa. Tulikuwa live kupitia The Chanzo. Mimi ni Charles William, lakini nilikuwa na Dr. Richard Mbunda kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi ya siasa, na tulikuwa pia tuna mwanafunzi Logic Malia Mungu pamoja na Balozi Liberata Mulamula. Tumekuwa na mjadala mrefu. Shukrani kwa jumuiya ya wanafunzi ya DUPSA ambayo imeandaa shughuli hii na wanafunzi wamepata nafasi ya kutoa maoni yao. Na niseme kwamba pengine kadri ambavyo mzozo huu unaendelea, pengine tutapata nafasi huko mbele ya kujadili zaidi yale yanayoendelea pale DRC Congo, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kushangaza. Mimi nilishangaa nilivyoona kuna wazungu wa Romania 200 wanajisalimisha kwamba walikuwa mle mle ndani ya Congo. Yaani vurugu zote zinaendelea, alafu kuna wa Romania 200 wapo mle ndani wanaendelea na shughuli ya kuchimba madini, na baada ya mapigano kuwa makubwa wanajisalimisha na wanaondolewa kupitia Rwanda. Kwa sasa ni jambo ambalo limekuwa kubwa na jumuiya ya Afrika Mashariki inaathirika kwa kiasi kikubwa. Nimeona pia Watanzania wengi ambao wanafanya biashara Kongo wameathirika kwenye kupeleka bidhaa zao, kwa hiyo linatuathiri moja kwa moja na ndio maana tunachukua muda wa kulijadili. Kwa hiyo shukrani kwa wote ambao mmehudhuria. Labda kwa kuhitimisha tu nimpe Elisha kwa ajili ya maelekezo mengine sasa ambayo yanafuata. Sababu sisi hapa tumehitimisha swala la mjadala.
Asante sana. Na kipekee kabisa niwashukuru wahudhuriaji wote mliohudhuria, niwashukuru panelists mlioweza kuhudhuria, lakini pia naomba ni washukuru wawezeshaji wa mjadala. Bango letu halina sponsored by, sisi tumekuja tu hapa, muelewi tunafanyaje mijadala yetu, tunaandaa kupitia resources nyingi sana, ni fedha zinatumika kama ambavyo mnajua na mnaona, lakini naomba niwashukuru.